Amlani anaweza kufanya vitu consistent. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ulikuwa unaandika mambo 10. Nikwambia kati ya mechi ya leo iliyochezwa uandike mambo mawili tu, ni ipi utatuambia?
Jambo la kwanza mpaka la 10 itakuwa ni Aziz Ki tu kaka. Wewe huwezi kuyapanga.
Ally Kamwe. Nataka unipe siri.
Sasa najibu huku siri natoaje hapa hadharani kaka? Haya twende. Umeshamaliza na haya tu siri yako kaka.
Tangu 2000 na msimu wa 2019 mpaka sasa hivi Simba hajawahi kuwafunga kwenye matokeo ya ligi kuu. Kuna siri gani hapo? Nataka utupe siri kidogo. Wewe ni mtaalamu.
Sasa kama ni siri inabidi waulize wao kwa nini toka mwaka 2019 hawajaweza kuifunga Yanga. Mimi sijui siri zao kwa nini hawatufungi. Mimi sijui. Ila mimi najua kwa nini nawafunga. Na najua kwa nini huwa wanapata sare.
Sema kwa nini unawafunga?
Mimi najua kwa nini nawafunga kwa sababu mimi na timu bora na huwa najiandaa vizuri. Na hawa si kweli kwamba dabi hawaitaki. Si mmeona leo walivyokuja, wameuma meno, wamejiandaa vizuri, lakini uwezo unakuwa mdogo. Yaani si Yanga tukiwa vibaya ndio sare kipimo chao cha Simba. Tukiwa vizuri sisi ni ushindi. Yaani Simba ikiwa bora kabisa kwa Yanga huwa inapata sare.
Amemaliza uwezo wake wa mwisho kabisa.
Kabisa kaka. Yaani pale ndio wamekomba kila kitu kwenye sufuria kaka. Hamna alichobakiza, ndio kile ulichokiona leo. Sasa si raundi ya pita kwa vema na utaona mwenyewe.
Labda bao lile kama ungepewa labda wewe ndio bosi ulinunue, ungenunua kwa shilingi ngapi?
Mimi sina hela kununua ile bao kaka. Labda umwambie karibu. Wallahi, labda umwambie karibu, mimi sina hela kununua ile bao kaka.